Kwa nini wanaume wengi hawataki kufunga uzazi? Kwa nini wanaume wengi hawataki kufunga uzazi? Ni moja ya maswali ambayo tutayaangalia siku hii ya leo. Je, mwanaume akifunga uzazi kwa njia ile ya vasectomy ambayo mwanaume anakatwa mrija ule ambao unapitisha mbegu, akifungwa, je, anaweza akarudisha majeshi tena akiamua kupata watoto? Je, hiyo inawezekana na ufaulu wake ni asilimia ngapi? Leo niko hapa tuweze kujadili pamoja vitu simple rahisi, lakini vigumu kwenye vikao vya wanaume. Yaani leo niko hapa kuitoa kodi. Na swali la tatu ambalo tutaliona siku ya leo ni muda gani tukae bila mtoto katika ndoa ndipo tupate wasiwasi kwamba huenda kuna changamoto. Ni muda gani? Maana kuna saa watu wanawahi kuwa na wasiwasi na kuna saa watu wanachelewa sana kufanya maamuzi. Leo natamani tuone tips hizo katika kusaidiana mambo yetu ya afya ya kijamii au afya ya umma. Wakati fulani tukiwa tumeenda kwenye semina ya Kigoma, nakumbuka miaka fulani ya nyuma huko, tukiwa Kigoma, tukawa na semina, zilikuwa ni uzazi wa mpango kwa wanaume na wanawake. Sasa kuna wakati tulikuwa na session tofauti, wanawake wanatoka nje, wanaume nao wanaume wanabaki, wakati fulani mnagawanya makundi. Sasa katika kujadili uzazi wa mpango na wanaume, ilionekana kwamba wanaume wengi sana hawakuwa tayari kufunga uzazi wao. Sasa ukiuliza, walikuwa na sababu nyingi sana. Na hata hapa sasa hivi ninapoongelea habari ya mwanaume kufunga uzazi, kuna wanaume wananishangaa kwamba how do you even dare to speak about that? Kwa sababu inaonekana ni kama ego ya mwanaume bado iko juu kiasi ambacho anaona kufunga uzazi ni kama anakuwa mwanamke fulani hivi, masculinity inashuka, lakini ukweli sio huo. Mwanaume anaweza kufunga uzazi na baadaye akaamua kurudi na ikawezekana kwa asilimia zake. Lakini pia kama tumetosha watoto, idadi ya watoto tumekubaliana mama na baba, tunaweza kufunga. Maana pia wako wanaume ambao wanalalamika kwamba baada ya kina mama kufunga uzazi basi wanaanza kubadilika tabia kwa sababu hana cha kupoteza. Kina mama wengi wanaogopa kupata mimba za nje ya mume wake, nje ya ndoa. Lakini sasa tayari imeshafungwa, anafunguka. Sasa nawaambia wanaume, kama hiyo na yenyewe ni hofu, basi funga mwanaume, ambayo ni kitu nyepesi kabisa, inachukua muda mfupi sana kwa wataalamu huko na unaweza kufanya. Lakini swali ambalo tumeliona kwamba kwa nini wanaume wengi hawataki, moja ya sababu wanaume wa Kiafrika hawapendi kusikia hizi habari, mojawapo ni kwamba wanahofia kwamba unapofanya vasectomy ama hii operation ya mwanaume kufunga uzazi unashindwa kuperform tendo la ndoa, lakini hiyo si kweli. Wakati wa hiyo process wataalamu zaidi wanaweza wakaeleza, lakini process ile hainvolve kufunga uwezo wako wa kufanya tendo la ndoa. Yenyewe inafunga tu ule mrija unaotembeza zile sperms, mbegu, kuelekea kule kuungana na yale mate yale yanayolinda mbegu ili wewe utoe. Kwa hiyo hayafiki kule, mate unatoa, kila kitu unatoa, mwisho unafika, mambo yanakuwa safi na wala hamna kitu kinachopungua, labda saikolojia yako, lakini ukweli ni kwamba haina shida kabisa kama hiyo ndio hofu yako. Lakini hofu ya pili, wanaume wengi hasa wa Kiafrika, to be specific Tanzania, wengi wakawa wanatoa mawazo kwamba inaonekana kama mwanaume akifunga anaonekana kama anakuwa amekuwa mwanamke, yani hali yake ile ego inamfanya aone kama ataonekana kama ni mwanamke, maana hawezi kuzalisha, na mwanamume asiyeweza kuzalisha anaonekana kama si kitu. Kwa hiyo sasa hiyo nayo inawafanya wanaume wengi kukataa, kwa sababu wengi wanadhani pia nguvu zao zitapungua. Wengine wanaona kwamba wengine walikuwa wanatoa mawazo wakati fulani semina tukiwa tunaendesha, wanasema kwamba mimi kuna mawazo ya mwanaume huwa yanabadilika. Unaweza ukaamua mke mkubwa kumpandisha cheo, muongezee mke wa pili, sababu kupandishwa cheo huko ndiko ambako akina mama hawapendi kabisa. Unaweza nikaamua kuongeza mke wa pili. Sasa hapo ilikuwa ni semina mkiwa mmegawa makundi, nasema wanawake mara nyingi akijua yuko peke yake anakuwa na kiburi. Kwa hiyo ilikuwa ni mawazo mengi yako hivyo, lakini kiukweli familia ambayo Kristo ametawala, Yesu ni kiongozi, mwalimu wa familia, wala hivyo vitu haviwezi kutokea na wala sio vya kuworry.
Na hata kuongeza mke hauwezi ukasolve tatizo, zaidi tu unaanza kuiongeza matatizo. Kwa hivyo wengi wakawa na mawazo hayo. Wakati fulani mwingine anasema naweza kuamua kupata mtoto alafu nimeshafunga. Kwa hiyo ninakukumbusha tu kwamba bado unaweza ukarudi. Asilimia 85 mpaka 95 ya wanaume wanaoamua kurudisha majeshi nyuma wanaweza kupata mtoto. Lakini kabla hujafikiria kufanya vasectomy mwanaume, lazima ukubali kwamba hauna mpango wa kuzaa mtoto. Ikitokea unataka kurudisha majeshi, basi ni kwa bahati mbaya ama circumstances za kidunia. Lakini swali la pili ndilo hilo, baada ya vasectomy mwanaume anaweza kurudisha majeshi nyuma? Ndio, ni kweli. Kwa mwaka karibu wanaume 5,000 wanarudisha majeshi nyuma, average hiyo ya research, wanarudisha na wanaweza kupata watoto kwa asilimia hiyo 85 mpaka 95 kama ambavyo nimeeleza. Lile swali lingine ambalo niliuliza mwanzoni kabisa, je, muda gani tukae bila mtoto ndipo tupate wasiwasi? Oh, unapoongelea swala la kupata mtoto kwenye ndoa ni kitu sensitive sana sana sana. Ukiwa na ndugu, mtoto, ama wewe unapitia changamoto hii, unanielewa vizuri, unanielewa vizuri. Ni changamoto kubwa. Inawezekana wale ambao tuliwahi kupata watoto we take it for granted, ama kudhani ya kwamba tulipangilia vizuri, lakini ndipo nakurudisha kwenye pointi kubwa ya kwamba kupata mtoto katika ndoa ni neema ya Bwana, hamna garanti. Sio kwa sababu uliweza sana kufanya yale mambo, kuzunguka vizuri sana kule kule na mambo mengine, hapana. Sio kwamba kwa sababu ulikula vizuri, hapana. Sio kwa sababu ulioga maji ya moto, hapana. Sio kwa sababu ulikula mayai mengi na karanga na zabibu na tende na vitu vingine, hapana. Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Kwa hivyo sasa tukae muda gani ili tushtuke sasa kwamba hapa panawezekana kuwa na shida? Nitaandaa somo maalum huko mbele, utaliona huenda muda sio mrefu likaingia, ambalo kwamba kwa average kisayansi kuzaa mtoto ama kupata mtoto, kurutubisha mbegu mpaka upate mimba, je, inatokeaje? Maana mwanamke anaingia kila mwezi, anaingia. Je, ni kweli kila mwezi anapoingia, kila mwezi anatoa yai lililokomaa kwa ajili ya kurutubishwa ama inakuwaje? Ni somo lingine hilo, lakini kwa leo natamani kuambia kuna makosa mengi ambayo watu wengi huyafanya wanapokuwa kwenye ndoa, na inasemekana kwamba wengi sana, couples nyingi ambazo hazijapata watoto, inaonekana mwanzoni kabisa wengi wanakuwa na vichangamoto vidogo vidogo tu, vingi vya wanaume ni mirija kuwa imezibaziba ambayo inaweza kuzibiwa kirahisi, wengine wanakuwa na maambukizi kidogo yanaweza kutibiwa kirahisi, na wengine wanakuwa na vichangamoto ambavyo vingeweza tu kuzungumzika, lakini kwa sababu wanashindwa kuwa na guidance mwanzoni, ndio unashangaa wanapotea. Lakini wengine wanakuwa ni wepesi kukimbilia IVF, in vitro fertilization, zile njia zingine ambazo ni modern ways ambazo unapandikiza, lakini ni haraka mno, kwa sababu hata kabla hujaenda kwenye IVF, kama hujazisolve hizi changamoto ndogo ndogo, hata IVF haiwezi kufanya kazi, pamoja na kwamba ina gharama kubwa. Nafikiri tutaendelea kuona kwamba option ni zipi katika sayansi tu ya kawaida. Hatuongelei ile sayansi ya ndani sana, tunaongelea tu ule mfumo wa kawaida wa elimu ya kawaida ya umma ama afya tu ya kawaida ya umma na ushauri wa kufanya, wapi kumuona daktari, wapi kufanya kitu fulani, ndicho ambacho ninakisimamia zaidi hapa. Na kama changamoto imekuwepo ya hivi vitu vidogo vidogo hajatolewa, kama nilivyosema, IVF inaweza zifanye kazi. Ndio mwingine anasema mbona watu wana hela lakini hawajatumia upandikizaji? Hata upandikizaji nao una gharama yake, una gharama yake. Kwa hivyo gharama sio tu ya fedha, pia gharama ya maandalizi na afya ya mama, afya ya baba, afya ya mbegu, quality na vitu vingine vingi. Lakini kimsingi tu ili nimalize vizuri katika somo hili ambalo nimekuandalia leo kwamba watu wanapoingia kwenye ndoa umri wa miaka chini ya 35, watakapokaa miezi 6 bila kupata mtoto, hiyo ni average ya kawaida. Kupata mtoto ni mwezi 0 mpaka miezi 6 kwa watu wenye umri chini ya miaka 35, mama na baba.
ama mwanamke na mwanaume. Wanatakiwa angalau wakae miezi 6 wakiwa wanakaa pamoja. Achana na hizi ndoa za Bluetooth, achana na hizi ndoa za remote. Wako pamoja, wanaishi pamoja, wanalala pamoja, wanajaribu kutafuta mtoto pamoja kwa miezi 6 mfululizo. Sio kwamba sasa wanafanya kila siku, ni ile tu kwamba wapo katika ile potential time ya kuwa wanaweza kushiriki tendo. Miezi 6 kama hawajapata, mama hajaconceive, inatosha kwenda kuangalia kama kuna changamoto kwa baba ama kwa mama. Mind you, sio bahati mbaya kusema kwa baba, kwa sababu huyo ndiye ambaye namlenga sana, ambaye anasababisha ego yake inasababisha tufike huko tuliko. Lakini kwa ndoa ambazo wameshavuka miaka 35, baba mama wana miaka 35 na kuendelea, wao at least wanaweza wakakaa miezi 12, kwa sababu miezi, nishawaambia uzee katika hiyo huo ulimwengu, uzee huko kuanzia miaka 35. Kwa hiyo wanapofika miezi 12 angalau tunatarajia kwamba basi wawe wameanza, wawe wamepata mtoto. Lakini kama hawajapata basi miezi 12 inatosha kwa kuangalia uchunguzi zaidi. Lakini haya yote katika mfululizo wake yote, tusisahau ya kwamba neema ya Bwana ndiyo inayotenda kazi. Neema ya Bwana. Kila siku sitaki kusahau kutoa mfano wa Sara na mfano wa Hana na wengine ambao walipata watoto kwenye Biblia wakiwa na umri mkubwa. Lakini tunao kina Sara kwenye jamii zetu, tunao kina Hana kwenye jamii zetu. Wapo wakina mama walitukanwa wakakaa miaka zaidi ya 10 kwenye ndoa hawajapata watoto na baadaye wakapata watoto. Kwa hiyo bado tuna shuhuda zinazoishi. Kwa hiyo neema ya Mungu bado ni mpya, rehema zake bado ni mpya. Kama neno moja umelitaka kwa Bwana, kukaa hemani pake, kaa hemani mwa Bwana ukiutafakari uso wake. Na Mungu akubariki sana. Usichoke kuomba kama hilo ni ombi lako, lakini sehemu ambayo unaweza kufanya kama mwanadamu usiache kufanya. Maombi yasireplace medical seeking. Yaani maombi yasichukue nafasi ya kwenda kumeza dawa, ama maombi yasichukue nafasi ya kwenda kwa ushauri wa daktari ama wataalamu. Kwa hivyo naenda kwa wataalamu, naenda kwa ushauri mwingine wowote, lakini maombi pia yaambatane. Lakini pia usiende kwenye maombi peke yake ukaacha huko. Mungu akubariki sana, na hata wakati mwingine, bye bye.